Wanariadha kutoka kila pembe ya nchi na wa kigeni walifurika katika bustani la Uhuru kwa mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika. Shindano la wanaume liling'oa nanga kwa kasi huku wanariadha Philemon Kiprono, Geoffrey Kirui, Bidan Karoki, Timothy Kiptoo na Caleb Mwangangi wakisalia uongozini. Hata hivyo, katika mkondo wa mwisho Philemon Rono, mzaliwa wa Marakwet, alitimka na kuibuka mshindi kwa muda wa dakika 35 sekunde 21.5 mbele ya bingwa wa bara Afrika wa nishani ya shaba katika mita 5000 Timothy Kiptoo na Geoffrey Kirui. Bingwa mara tatu wa mbio za dunia za nyika Hosea Macharinyang kwa mara ya 8 alijikatia tiketi ya kuelekea mbio hizo za dunia.
In Kenya, there is tough Kenyans, because when you see everybody is in shape. So when you come in the top three, it's good.
Naam, that is the start. Imeanza maridadi kabisa.
Katika kitengo cha kinadada, Mary Wangari wa timu ya polisi alimaliza wa kwanza mbele ya Irene Chemutai na Janet Kisa.
This year I knew that my last kick I have to start earlier, because if I start near the line, the finishing line, those people who have a sharp sprinting will catch up with me.
Mbio ya leo haikuwa mbaya, ilikuwa mzuri sana. Ni vile tu the last lap nilikuwa nyakwa kwa kona huko so.
Katika kitengo cha chipukizi, bingwa mara mbili wa dunia Faith Chepngetich alitoa ubingwa mbele ya Agnes Chebet huku Ronald Kwemboi akishinda upande wa wanaume. Wanariadha 24 wameteuliwa kushiriki katika mbio hizo za dunia jijini Bydgoszcz nchini Poland. Mashindano ya mbio za nyika upande wa wanaume bila shaka yameweza kuibua upinzani mkali, huku baadhi ya wanariadha wenye uzoefu mkubwa wakikosa kufuzu kuwakilisha Kenya kwa mbio za nyika za dunia nchini Poland. Victor Ogale, KTN, Nairobi.